Football is more just a game. It is how you set your plans to win. Hii ni miongoni mwa slogan ambayo kocha Jose Mourinho anaipenda. Ni zaidi ya mchezo, ni namna ambavyo unapanga mipango yako kushinda. Yes, leo Yanga TV tutazungumza na mwalimu wa Yanga Princess, kocha, head coach wa Yanga Princess, Edna Lema almaarufu kama Edna Lema Mourinho. Kuna mengine amekuja kuofa kuongeza kwenye timu ya Yanga Princess na tuna imani mambo mengi yatakuwa mazuri mara baada ya kurejea kwake. Coach, habari za wakati huu, karibu tena Yanga Princess, na nieleze matarajio yako katika kikosi hiki ambacho kimesajili na kimesheheni nyota wa kushiba, wa kutosha na wa kumwaga kweli kweli.
Kwanza nashukuru na nimefurahi pia kurejea tena kwa sababu hapa ndio sehemu ambayo nilianza maisha yangu ya ukochi kwa maana klabu ya Yanga, na nimerejea tena kwa wakati mwingine. Nafikiri tunahitaji kutengeneza timu nzuri kwa sababu unaweza ukawa na wachezaji wengi wazuri lakini ukawa hauna timu. Kwa hiyo tunataka tuirudishe Yanga Princess ambao watu wengi walizoea kuiona kwa maana inayocheza vizuri, inayopata matokeo mazuri. Naamini haitakuwa kazi rahisi, lakini kwa sababu ndio kazi yetu tunapaswa kufanya hivyo kuhakikisha kwamba timu inarejea kwenye uimara wake. Naamini tuna nafasi ya kufanya vizuri msimu huu kutokana na aina ya wachezaji ambao tunao, namna ambavyo tumejipanga, tuna support kubwa kutoka kwa uongozi ambao uko madarakani pia kwa hiki ambacho tunataka kukifanya hapa, kitu kizuri. Cha muhimu ni kuwaambia mashabiki wawe na subira kwa sababu mafanikio ni mchakato na sio kitu ambacho kinatokea kama ajali. Kwa hiyo wawe na subira. Cha muhimu ni wao kutusupport sisi kama timu, sisi kama watu ambao tumekabidhiwa timu kwa maana ya benchi la ufundi pamoja na wachezaji, kuhakikisha kwamba tunairejesha kwanza Yanga Princess kwenye hadhi yake. Tunashindana kuona kwamba tunawapa mashabiki kitu kizuri, kwa maana matokeo mazuri na mpira mzuri pia.
Okay, tumeanza hivyo pre-season na umeshaona wachezaji ambao mmewasajili. Niambie unagundua nini tangu ambavyo umeona tu first touch za wachezaji hawa, unaridhishwa na kile ambacho kinaendelea na kutokana na performance ambayo wanaionyesha?
Nafikiri mazoezi ya kwanza kama coach kuna kitu nilihitaji kukiona, kwa sababu nimesema kwamba tuna wachezaji lakini hatuna timu, kwa sababu wachezaji wengi msimu ulivyomalizika waliondoka, takriban wachezaji karibia 10, 12. Kwa hiyo unaweza kusema ni nusu ya timu ambao hawapo. So tumekuwa na wachezaji wengi ambao ni wapya, wengine wametoka nje ya Tanzania, wengine ni Watanzania. Tunahitaji kuona kwanza quality ya wachezaji, wana nini, wanaweza kutupa nini, ili kuona ni namna gani ambavyo unaweza kuandaa programu yako vizuri. Kwa hiyo leo siku ya kwanza nilihitaji kuona vitu kama hivyo, kuona ni wapi naweza kuanzia kama coach na kujua fitness level yao, quality yao, namna wanaweza kucheza mpira, wana kitu gani, vitu vidogo vidogo, kuona namna ambavyo wanaweza kucheza mpira. Kwa hiyo naona mazoezi yameenda vizuri, kile ambacho natarajia kukiona nimeanza kukiona kidogo kidogo, kwa sababu ndio siku ya kwanza. Kwa hiyo nahitaji muda angalau this week kuona ni namna gani naweza kupata kile ambacho natamani kukiona.
Coach, mashabiki wa Yanga Princess wapo na timu yao kila ambapo inakwenda, kila ambapo inaanza. Tumeanza hatua hii ya kwanza ya mazoezi leo, tumekuwa katika siku ya kwanza. Nafikiri pia unalo la kuzungumza na mashabiki ambao wamekuwa wakitamani kuona timu ikifanya vizuri kama ambavyo senior team huwa inawapa furaha. Kocha Mtanzania mwanamke miongoni mwa wanawake wachache kweli kweli wenye leseni A ya CAF, umeaminiwa na Yanga Princess. Bila shaka unacho cha kuzungumza na wapenzi, wadau na wanachama wa Yanga.
Cha muhimu ni kuwaomba mashabiki watupe support, kwa sababu ukiangalia kwenye eneo la benchi la ufundi kuna watu wapya pia, ikiwepo mimi mwenyewe ambaye nimerudi tena kwenye eneo la wachezaji. Mimi nafikiri kazi yetu sisi inabaki kuwa kiwanjani. Kazi ya mashabiki ni kusupport timu kwa nyakati zote, pale ambapo inafanya vizuri na ambapo pia inafanya vibaya, kwa sababu kazi yao ni wao ni kuwashangilia na kuwapa moyo. Naamini nchi ina mashabiki wengi wa Yanga kwa sababu sisi tunaiwakilisha Yanga kupitia mpira wa wanawake. Kwa hiyo naamini tutakuwa na support kubwa kwa mashabiki kwa sababu wao ni chachu ya kutufanya sisi tufanye vizuri. Hatuwezi kuahidi makubwa sana bila kwenda pamoja. Nafikiri football ni kitu ambacho kinahitaji Kinamhitaji kila mtu, pengine shabiki, kinamhitaji mchezaji, kocha, anahitaji management ili kufanya vizuri. Kwa hiyo wao waje kiwanjani kutusapoti, kutupa moyo, pengine na wao wakija kuona timu yao wanaweza kujua kama kuna kitu kizuri ambacho kinatengenezwa. Nafikiri ndo tumeanza, lakini wao baki kutusapoti sisi, wasituache kama ambavyo wanasapoti kaka zetu. Nafikiri ni wakati sasa na wao kuhamia kwenye timu ya wanawake, kuwasapoti kokote wanakoenda, popote wanapokuwa, kuhakikisha kwamba tunalibeba hili jahazi kwa pamoja na tuweza kufanya vizuri.
Kocha, nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Shukrani sana. Mwananchi huyu ni Edna Lema Mourinho, yeye miongoni mwa makocha wachache kwelikweli, kama sio watatu basi ni wawili. Yeye yumo katika makocha ambao wanamiliki leseni A ya kuweza kufundisha timu yoyote, kariri timu yoyote hapa barani Afrika. Ndio kocha wetu huyo wa Yanga Princess, na kubwa ambacho ameahidi ni hiko ambacho ameweza kukisikia kwamba kutokana na support yenu wananchi, ana imani tunakwenda kucheza vizuri na kuirudisha Yanga Princess ambayo imekuwa katika kilele, imekuwa katika peak kubwa, lakini pia hata kufikia rekodi ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania, lakini pia kuwakilisha taifa letu la Tanzania katika michuano ya kimataifa, kwa maana ya kucheza michuano ya kimataifa ya CAF, kwa maana ya Champions League. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Khalfan Kizangu. Endelea kufuatilia Yanga TV na video nyingine zinazofuata kutokea hapa. Mpaka wakati mwingine, bye bye.